Fisi akakimbia kichakani kumfata sungura.
Ni muhimu sana kujua kusoma vizuri kama huyu, na tunategemea wanafunzi wote wa darasa hili wajue kusoma na kuandika vizuri kabisa.
Atakosea tu. Su, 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 ngura, su, su, a, a,
Na huyu ni Mariamu. Anapenda sana kusoma, lakini huu ni mwaka wa pili sasa anarudia darasa.
ka, ma, ma.
Anatamani sana kujua kusoma vizuri, lakini inamuia vigumu.
Hivyo unashindwa nini? Kubwa zima kazi kurudiarudia darasa tu. Hebu lizomeni lijinga.
We Mariamu, umeshakosa mara nne, ulioni sura lako. We mdako uwezi, tuachie sisi.
Kama watoto wengine, Mariamu anapenda shule na pia anapenda kucheza na wenzake, lakini anaumizwa na maneno makali na yenye kukatisha tamaa toka kwa wenzake. Mariamu angepata faraja zaidi nyumbani kwa madaftari kukaguliwa, kuchangamkiwa na hata kuulizwa kuhusu siku yake ilivyokwenda shuleni. Lakini huu sio uhalisia wa maisha yake. Mariamu anaweza kufanikiwa vizuri shuleni pale sote tutakapomwezesha kimasomo kwa upendo na kumwamini kuwa anaweza. Mariamu ana changamoto ya kusoma. Hivyo anahitaji uangalizi wa karibu na mwongozo kutoka kwa walimu wanaojua kufundisha watoto wenye changamoto kama yeye. Huyu ni Mwalimu Vumi. Anatumia mbinu za kibunifu zinazowachangamsha watoto. Mariamu anaweza kusoma, kuhesabu na kucheza kwa raha akiwa na wenzake. Kila mtoto ana nafasi ya kufanya vizuri katika masomo na wazazi wana mchango mkubwa kufanikisha swala hili. Mafanikio ya mtoto ni jukumu la kila mmoja wetu. Walimu wakifanya jukumu lao shuleni, mzazi weka mchango wako nyumbani.